Kumtanguliza Mungu katika kila jambo. Yaani kitu ili Mungu afanye mambo makubwa, hakikisha watu wote waliokuzunguka wajue unakitegemea kitu gani. Yaani mambo mengine yote yataenda yenyewe. Yaani hakikisha tu nyie wote mjue mimi namtegemea Mungu. Yaani hicho tu.
Yaani ndani ya utii kuna kila kitu cha Mungu. Ukitii maagizo ya Mungu utabarikiwa na utatenda kama Mungu anavyotaka utende. Kitu ambacho sisi tunakosea, ambacho hatujui, kinachotupelekea mpaka tufanye dhambi, tunakosa tu utii. Mungu amekwambia mwanangu fanya hiki, fanya. Mwanangu hiki usifanye, acha.
Tunakosea vitu vingi kwa sababu hatumjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika maisha yetu ya kila siku, tamani sana kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aidha kupitia maandiko, soma sana na usisome tu kwa juujuu, soma tafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na popote pale unapokuwa, jitahidi sana, jitahidi sana na muombe Mungu sana kuishi maisha yanayompendeza.
Kila siku ukiamka asubuhi, ukifanya nini kabla ya kwenda kulala, fikiria kwamba ninakwenda kulala, nimefanya kitu gani chenye maana kwa siku nzima ya leo. Ukifanya hivyo utafika mbali. Lakini pia kuna vitu ambavyo usivitamani, ambavyo havina maana, yani kwa wakati huu havina maana yoyote ile.
Fanya kile kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Usijaribu kuiga lifestyle ya mtu mwingine ambayo wewe hauiwezi. Fanya kile ambacho kipo katika uwezo wako. Kama ni katika maisha, labda unatafuta ajira, unatafuta kazi, maisha hapa na pale. Yaani jaribu usikopi maisha ya mtu mwingine, kwamba huyu anaishi hivi basi na mimi nijaribu kukopi. Utaitia hasara familia yako, utatia hasara kwenye kizazi ambacho unacho wewe. Kwa hiyo fanya kile ambacho inakubidi ukifanye kwa wakati na kwa muda sahihi. Kuna watu wengine ambao pia hapa wanategemewa kwenye familia. Kwa hiyo inawezekana unategemewa, lakini pia usitambue kwamba unategemewa. Kwa hiyo jitambue na ujielewe kwamba wewe ni nani na unafanya kitu gani ili kiwe na impact mbele. Bwana Yesu apewe sifa.
Mungu ameachia karama tofauti tofauti ndani ya kila mmoja mmoja ili tuweze kunini kuhudumiana. Kwa hiyo usiache kwenda kutumika utakapokuwa mtaani. Kama wewe ni mwimbaji, nenda kaimbe, na kama hujui kitu ulichokuwa nacho usiache kumuuliza Mungu. Yaani kila siku unapozidi kuishi na mahali unapozidi kuishi kuna sababu ya wewe kuwako kwenye hiyo sehemu. Amina. Na kuna sababu ya wewe kuendelea kuongeza mwaka, kuendelea kuishi. Amina. Usiache kumuuliza Mungu, kwa nini niko hapa? Nini natakiwa nifanye kwa ajili yako? Afu angalia, make sure unatembea kwenye kusudi la Mungu. Ukitembea kwenye kusudi la Mungu, kila kitu kwako kitakuwa kwenye mstari.
Vingi sana ni kwa umoja na upendo tu ambao tumeamua kushirikishana mambo matatu, tumekutana kwa pamoja. Yaani hii inaonyesha kwamba tuko pamoja, tunasapotiana hata tukiondoka, tutakapoenda tunakumbukana kwa matukio kama haya ambayo tunafanya siku ya leo.